Anyway, msikilizaji, tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanisha asubuhi ya leo amesema jambo, mimi ni Bonaventure, naomba mnipatanishe na mke wangu Atieno. Alitoka tarehe 3 mwezi huu, eti anaenda kwa course fulani na kumbe hakuna course yote, ameenda yawa. Namba yake ni Okay, Bonaventure, tunakupigia simu sasa hivi kutoka Radio Jambo, tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo tafadhali shika simu yetu tuongee na tuone vile tunakusaidia. Kitengo cha patanisho. Mke alitoka anasema anaenda course. Hadi wa leo course hajaisha. Ni masaibu tu, ni mambo ambayo wanaume wanapitia ama wanandoa wanapitia. Kwa hivyo mara nyingi ni muhimu kuweza kusikiza ya wengine ukilinganisha na yako. Bonaventure anachelewa kushika simu. Kuna nini? Ama naenda mahali kuna utulivu kidogo. Hey, Bonaventure. Habari ya asubuhi, ni Gidi na Ghost hapa.
Najua Gidi.
Umetuma SMS, mke wako alitoka anaenda course tarehe 3 mwezi huu hadi wale hajarudi. Alikuwa anaenda course gani?
Aliniambia eti alikuwa anaenda kufanya hairdressing.
Hairdressing. Na wapi?
Hakuniambia mahali.
Na nani alikuwa amemlipia?
Eti wazazi wake.
Oh, wazazi wake walikuwa wamemlipia. Hadi wale hawajarudi.
Hadi wale hawajarudi.
Ni mke wako ama alikuwa tu mpenzi wako?
Ni mke wangu.
Umemuoa kirasmi, ulienda kwao?
Nilienda kwao nikakaa na wazazi chini. Wakanipea.
Ukatoa ng'ombe?
Ng'ombe naye bado sikuwa nimepeleka.
Kwa hivyo hujalipa mahari tuseme.
Kuna kitu inaitwa kwa lugha yetu aiye, ndio nilishapeleka.
Oh, aiye ndio ulienda ukaacha kitu kidogo eh? Ah, okay. Kwa hivyo alitoka tu nyumbani anasema wazazi wake wamemlipia hair dressing.
Wamelipia hair dressing na nikifuata nikapata tu bado ako tu nyumbani hajaenda.
Oh, yuko nyumbani kwao.
Juzi nimempigia tukaongea na yeye akaniambia sasa anataka kurudi. Eti wazazi wanataka eti sasa apelekwe tena nini kufanya wiring. Sasa anataka wiring, sasa wanataka nilipe nusu na wazazi walipe nusu.
Yaani ameachana na hair dressing sasa afanye wiring.
Na wakati alikuwa anatoka nilimweka chini tukaongea na yeye nikamwambia we kaa kidogo tu nitafute pesa unaweza enda hiyo hair dressing tukiwa na wewe. Alafu ndio baadaye uende kama tuko na wewe, ama hata kama unaenda unaniachia mtoto ama unaenda tu na mtoto utarudi baadaye ukishamaliza. Alikataa eti mtoto hawezi wacha, vitu zake pia hawezi wacha. Sasa hapo ndio nikaona huyu mwanamke ananichezea, nikamnyang'anya nguo zake nikabaki naye.
Ah, ulimnyang'anya nguo?
Nilimnyang'anya nguo na bagi. Ya kama naenda basi, kama kuna hakika ataenda na kurudi. Hakuna haja aende na vitu zake zote kutoka kwa nyumba yangu.
Oh, alikuwa amepaka karibu kila kitu eh?
Alipaka karibu kila kitu mpaka mapicha zake zote.
Mpaka picha.
Hapo ndio sasa nilishtuka huyu mwanamke ako na mpango yake.
Na kuna vile mlikuwa mnazozana hapo nyumbani? Usema labda bishana bishana hapa na pale ama mlikuwa tu sawa?
Hapana, tumezozana kidogo. Juu ni mtu nilimpata kwa shule. Hakuwa ameenda mahali popote. Sasa alikuwa ananisumbua na maneno ya wanaume hivi, kupiga simu wenye walikuwa nao kwa shule. Nikimuuliza ananiambia ni rafiki yake alikuwa naye kwa shule na hakuna kitu kando yake. Kuchunguza napata ni mpango wake wa kando. Sasa ilileta kelele, ikaleta kelele mingi. Sasa siku moja walitoka nyumbani na shosho wangu. Mimi sina wazazi, niko na shosho wangu mzee. Sasa walitoka na yeye wanaenda kwa matanga kwa kina shosho wangu. Sasa huko akawacha shosho wangu kwa matanga, yeye akaenda kwao. Akamaliza mwezi mmoja kwao. Kurudi kwangu akarudi tarehe 31 wa Dek.
Akaniambia eti yeye anataka kurudi kwa kosi hiyo kosi tarehe 3 mwezi huu. Sasa nikashtuka, mbona huku hii maneno ya kosi yako huku nianza mapema, mbona unakuja tu kutoka kwako ndio unaniambia eti unataka kuenda kosi tu abruptly hivyo? Kila kitu watu kama unataka kufanya lazima tukae chini tupange. Akanyamaza tu. Kunijibu akanijibu tu, kumbe angeniambia angetoroka tu kama sijui. Nikashtuka, nini imefanyika? Mbona huku haujanieleza chochote? Nini inafanyika? Makosa yangu iko wapi? Shinda kuniambia penye makosa yangu iko.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza yuko kwao na mmekuwa mkizungumza?
Hata jana tumezungumza.
Akasema namna gani?
Akasema eti nimtumie pesa akuje tukae chini tuongee, alafu ndio aende wiring.
Aenda fanya wiring. Okay. Haya basi ulimtumia pesa?
Nikamtumia pesa. Nilimtumia pesa akuje, na akaniambia anakuja leo, na bado tena kumpigia simu sasa ashiki.
Ashike simu leo eh? Okay. Na una umri una miaka mingapi? Umri wako?
Niko na 28.
28 na yeye?
Yeye ako na 21.
Na mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Mwaka moja kwa saizi.
Mwaka moja. Na mna mtoto eh? Wa miaka mingapi?
Mtoto ako na
Habari ya asubuhi.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi. Na kupigia simu kutoka Radio Jambo na niko na mwenzangu Bwana Ghost Mulee. Naitwa Gidi na niko na Bwana Ghost Mulee hapa Radio Jambo. Unajua Radio Jambo? So wewe unasikiza Radio Jambo Atieno? Kwa hivyo unajua patanisho. Na mbona unasema unaogopa kuongea?
Naongea.
Ama umeshangaa tumekupigia simu eh?
Sijashangaa.
Ulikuwa unatarajia?
Mm.
Ah, okay. Kwa hivyo Atieno iko hivi eh? Mume wako ametutumia ujumbe hapa, Bwana Bonventure. Anatuambia anakupenda sana. Na ulikuwa umemuuliza kwamba ungependa kufanya wiring. Na ukaomba kutumia fare urudi ili muweze kuzungumza vile mnaweza fanya ile course ama kujadiliana vile mtafanya hiyo course eh? Lakini anasema na amengoja hujafika jamani. Sasa tujue nini imetokea jamani.
Eh?
Anashangaa hujafika, nini imetokea?
Nilimwambia nitaenda lakini saa bado.
Utaenda lini?
Eh?
Ametuambia unafaa kurudi kwake kwanza ili muongee.
Eh.
Kwa nini hujarudi?
Tuliongea na yeye akaniambia nilimwambia nitaenda leo.
Utarudi leo? Saa ngapi?
Kitu kama saa 8 hivi.
O, saa 8 hivi eh? Kwa sababu anaogopa ni kama hutaki kurudi.
Mbona?
Si anaogopa tu, si ulienda, ulitoka tunaenda kufanya hair dressing. Na hajaona hii hair dressing yako kama imeanza. Na ile siku ulikuwa unaondoka pia uliondoka na nguo zako, ikabidi achukue nguo zako awache pale. Sasa nashuku ni kama labda unataka kumwacha ama ajui mipango yako Atieno.
Sijamwacha.
Hujamwacha? So ungemwambia tu wazi, sijakuacha, nilienda kufanya shughuli zangu hivi na hivi na narudi siku fulani.
Tulisikizana. Lakini hakukubali.
Hakukubali. Na ndio maana ukaamua ukaondoka.
Sikuamua niondoke lakini.
Okay, anyway, yuko hapo kwa line. Bwana Bonventure.
Bwana Gidi.
Ongea na mke wako tafadhali.
Sharon. Mambo.
Poa.
Umeamkaje?
Ha?
Umeamkaje?
Salama.
Engineer. Ang'o miyo ok ibed na ratiro? Ukinyisa nyisa wach matimore adiera mar mane chunyi nikech iketo gi wasiwasi mang'eny imiya gi stress mimona kata timo tich na ratiro.
Luongna nyisi nabiro yawa.
Ni biro ng'e ni wewe unaniambia tu unakuja unakuja kila mara, ikifika hiyo saa unakuja ukuji. Sasa nataka niambie ukweli kama saa kwa mbele ya umati ya watu kama unasikia.
Kuja leo.
Kukuja kwako ni unakuja kila siku, ni hivyo.
Nilikwambia nakuja leo, wewe tulia.
Yaani tu leo unakuja na kila mara ndio nataka uniambie mbona unasemaga unakuja kila siku na ukuji? Hiyo ndio nataka uniambie ni kwa nini?
Kwani nilikwambia siku gani nakuja na sijakuja?
Kuja jana, kuja jana.
Network inasumbua.
Watu vizuri.
Eh?
Okay, bwana Bonaventure. Hebu tembea kidogo mahali kuna network kwa sababu network simu yako inakatika katika.
Nawapata sasa.
Hebu tembea kidogo tena. Ili haya, wasemaje? Unasemaje Bonaventure?
Nasema eti amekuwa akiniambia kila mara anakuja anakuja, namtumia fare, akapiga mpaka guka yangu mwingine hapo akamtumia fare pia. Alifaa akuje jana, hakukuja. Guka yangu pia alikuwa anamtarajia akuje alafu tuongee tukae chini, hakukuja. Akaniambia ikifika, akaniambia nimtumie fare, bado hana pesa. Mimi pia nikamuongeza tena nikamtumia, akaniambia anakuja. Sasa yeye kuja kwake ni nimezoea, ni kila mara anakuja anakuja, lakini hafiki.
Okay, Atieno. Mbona unatumiwa fare na uji?
Inafaa niende, nilimwambia inafaa niende, nilikuwa naenda jana lakini sikupata time, nilikuwa busy kiasi na pia mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa nilimwambia angoje.
Oh, mtoto alikuwa mgonjwa. Na mbona hukumwambia mtoto ni mgonjwa?
Ha?
Mbona haukumwambia mtoto ni mgonjwa?
Si nilimwambia.
Okay, lakini anasema hii si mara ya kwanza, imekuwa ni mazoea, unatumia unapewa pesa.
Amekuwa hivyo, anatumia pesa mpaka na marelatives wangu, anakula tu huko, hakuji.
Bi Atieno unaambiwa ngoja bwana Bonaventure, tulia kidogo. Atieno anasema umekuwa ukipewa pesa lakini haukuji vile unasema.
Hiyo ni uongo. Nilimwambia inafaa niende jana lakini sikupata time, nilikuwa busy, mtoto ilikuwa mgonjwa.
Lakini relatives wake pia wamekuwa wakikupatia pesa, si jana peke yake, hapo awali pia, lakini hujafika. Ni kwa nini jamani Atieno? Hizi pesa unapeleka wapi zile ambazo unapewa? Hizi pesa ambazo unapewa unapeleka wapi?
Sipeleki mahali.
Okay.
Nilitumia tu kununua dawa na vitu zingine hapo.
Lakini si ungesema kama unataka pesa ya dawa ungebitisha tu pesa ya dawa badala ya kumdanganya.
Alinitumia lakini ilikuwa inafaa niende lakini
Okay, haya. Kwa hivyo leo unasema unarudi saa 8. Na unasema bado unampenda Bwana Bonventure. Na unamtambua kama mume wako. Kwa hivyo leo saa 8 kamili on dot utakuwa umefika kwa Bonventure. Okay, Bonventure. Anasema leo saa 8 atakuwa amefika kwako.
Okay, nitamngoja, nitamtarajia.
Utamngoja eh? Okay, kwa hivyo basi tumemaliza kesi. Nafikiri kwamba mke wako bado anakupenda na sijui kwa nini ana sita sita kuja nyumbani, lakini vile ametupatia hakikisho kwamba atarudi leo, wacha tungojee tuone kama atarudi.
Yote hata mimi nashangaa.
Kwa hivyo Bonventure, hebu ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Sharon, nakupenda mke wangu. Mimi mbaya. Shetani gani inaingia kati yangu na mimi na wewe? Nakupenda mpenzi, rudi nyumbani, niko peke yangu, siwezi, hakuna venye naweza kaa nyumbani.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo ni simu ya nani imekatika? Ya Bonventure ama ya Atieno?
Maybe ni ya Sharon.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh, ni ya Sharon. Anaitwa Sharon pia.
Anaitwa Sharon Atieno.
Okay. Kwa hivyo simu yake imekatika hapo, sijui kama ni yeye amekata ama nini imetokea. Simu yake imekatika, lakini fanya hivi. Tulia hapo kidogo nimpigie tena eh.
Ili nimalize kitu vizuri. Sijui kwa nini simu ya Atieno inakatika.
Please enter your complete PIN number.
Ama ni yeye amekata sijui. Wacha nimpigie simu tena. Labda ni network, huwezi jua. Ama labda kwanza nitakusikia maneno matamu. Ashike. Halo. Atieno, ing'ado ni wa simu.
Imekatika.
Oh, imekatika. Okay, na bado inakatika wakati unaambiwa maneno matamu. Mama hutaki kusikia maneno matamu. Atieno yawa. Hebu sikiza mke wako, mume wako akikwambia maneno matamu tafadhali, eh?
Sawa.
Okay, Bonventure, endelea na maneno matamu tafadhali. Unanipata Bonventure? Unanipata? Bonventure, endelea na maneno matamu tafadhali.
Sharon. Nakupenda mpenzi wangu. Rudi nyumbani, rudi tukae, nakupenda, nakupenda bado kabisa. Sawa. I love you. You are the only one I know in my life. I don't have another one. Only you, and you know it.
Oh.
Sawa. You come home, I still love you. I need you more. Sawa.
Oh.
I love you.
Okay, Atieno. Hebu ambie mume wako maneno matamu tafadhali tukimaliza patanisho.
Bonventure.
Yes, Mama Junior.
Nimekupenda. Usikuwe na mawazo, nitakuja.
Sawa basi. Nakutarajia.
Bonventure, umesikia vile umeambiwa?
Nimesikia.
Unapendwa, usiwe na mawazo.
Sawa Gidi.
Hayo ni maneno matamu, nimeona hata moyo wako ni kama ime melt melt kidogo, si ndio? Umesikia vizuri eh?
Eh.
Wow, pongezi sana. Kwa hivyo Atieno, Wakenya milioni 10 na zaidi wamesikiza na wanatarajia kwamba leo unarudi kwako na muendelee na maisha kama bibi na bwana na bwana Bonventure, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo tuomba tafadhali irudi kwako nyumbani, muishi kama bibi na bwana, na hata kama ni mambo ya college msikizane vile utaenda college, sawa? Nashukuru sana kwamba mmeweza kupatanishwa hapa Radio Jambo na tunawatakia kila laheri. Ni sawa?
Sawa.
Ungependa nichezee Bonventure ngoma gani?
Yeye ndiye aseme.
Yeye ndiye aseme. Bonventure, ungependa ngoma gani?
Nataka ile Give Me One More Night ya Morgan Heritage.
Morgan Heritage, unataka kuchezea demu wako reggae?
Eh.
Haya, wacha niwachezee kwa sasa Peace, Love and Harmony. Nikipata hiyo nitacheza baadaye.
Sawa.
Hii ni ngoma ya culture. Kwa hivyo mimi nawatakia peace, love and harmony katika uhusiano wenyu. Sawa?
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Salimia.